Makini athari za matamshi ya Rais William Ruto na viongozi wengine dhidi ya idara ya mahakama, kiongozi wa taifa sasa amesema yuko tayari kwa mazungumzo na Jaji Mkuu kutathmini kwa njia kina za kuangamiza jinamizi la ufisadi, sio tu katika idara ya mahakama bali pia katika baraza la mawaziri na bunge.
Akifungua rasmi chuo cha kiufundi cha Tinderet Integrated Technical and Trainers College, kaunti ya Nandi, Rais William Ruto sasa anataka mazungumzo ya kina kuandaliwa kati yake na Jaji Mkuu Martha Koome kutafuta mbinu ya kuangamiza ufisadi katika idara zote za serikali.
Madam Chief Justice amesema jana anataka mazungumzo na nimekubali mambo ya kuzungumza. Nilisema mwenyewe tarehe 2 tunahitaji mjadala kwa mambo ya ufisadi Kenya. Lazima tupigane na ufisadi kwa vyovyote, na hatuwezi kukubali ufisadi ihujumu maendeleo ya taifa letu la Kenya. Kenya hii imekwama siku nyingi kwa sababu ya uzembe ya uongozi, kwa sababu ya wakora na matapeli ambao hawataki tubadilishe Kenya, na kwa sababu ya ufisadi.
Kwa viongozi na watu wengine ambao wamekuwa na hulka ya kukimbilia mahakamani kupinga miradi ya serikali, Rais Ruto amesema kamwe uongozi wake hautawaruhusu kuendelea kutumia mahakama kutimiza malengo yao binafsi.
The corrupt who go to courts, once they have been investigated, once they know they are going to be charged, they run to court, obtain orders that they cannot be charged for crimes they have committed, so that we can deal with those who benefit from the status quo, the vested interest, who have taken our health hostage.
Akiwa anakabiliwa na shinikizo kutoka kwa upinzani, chama cha mawakili LSK na mashirika mengine, Rais anasema atakuwa mstari wa mbele katika juhudi za kuleta mabadiliko nchini.
I am ready for the conversation on how we are going to deal with vested interests, with incompetence, and with especially corruption, whether it is in judiciary, legislature, or in the executive, because it is delaying, it is derailing, and it is sabotaging the progress and the potential of Kenya. And therefore, I welcome the conversation between the executive, and I am going to lead from the front.
Tayari sheria ya makato mapya ya malipo ya uzeeni NSSF imezua mjadala mkali nchini na huenda sheria hiyo vilevile ikapata pingamizi mahakamani. Henry Tendanyula, Look Up TV.
Katibu Mkuu wa COTU Francis